Baada ya kujua kitu ambacho kinasababisha watu kujiingiza na rushwa, tujue madhara ya rushwa. Rushwa kwanza, kwa mtu ambaye anajiingiza na kujihusisha kwenye rushwa, cha kwanza anakuwa hana kibali mbele za Mungu. Anakuwa hana kibali kwa Mungu kwa sababu ni mtu ambaye anakuwa anajiingiza na rushwa. Rushwa ni kama tu unamtapeli mtu, kwa sababu labda kwa mfano mtu amekuja ofisini anaomba kazi, haumpi kazi, lakini akifika ndugu yako unampatia, akifika rafiki yako au jirani yako au mtu ambaye unamfahamu unampatia, kwa sababu mtu ambaye unamjua. Lakini watu wengine wakifika pale huwajui, unaachana nao. Kwa hiyo unakuwa huna kibali mbele za Mungu. Rushwa haikubaliki kabisa. Lakini pia rushwa inawafanya watu wasiweze kupata haki zao za msingi. Lakini pia inasababisha umaskini kwa baadhi ya watu ambao wanakuja kuomba kazi na wananyimwa kwa sababu ya kuangalia rangi, kuangalia muonekano, kuangalia kabila, kuangalia undugu, kuangalia maslahi ya mtu binafsi. Kwa hiyo inaleta umaskini na inaleta utegemezi kwa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo mimi na wewe tuepukane na rushwa. Pamoja na GETRUDE KOMBA, karibu tena, tunakupenda na Mungu akubariki sana. Karibu kwa likes, comments, lakini pia kama una swali usiogope. Mungu akubariki.